Aishi ni kama ni role model kwa sababu kipindi Aishi anacheza mimi nilikuwa ndo naanza kucheza, naanza kuwa kipa. Kwa hiyo Aishi nilikuwa tunamwangalia makipa wengi, tunamtazama. Kwa hiyo mimi nafurahi Aishi kuwepo katika timu yetu. Cha kwanza tuna kwenye timu kuwepo na kipa namba 1 Tanzania ni jambo la kujivunia, na pia mimi Aishi kwangu ni mwalimu. Ni mwalimu, kuna vitu vingi sana ninahitaji kujifunza kutoka kwa Aishi. Kwa hiyo mimi nafurahia kucheza timu moja na role model wangu. Nilivyojua kwa Aishi anakuja, nilimwambia meneja, nikamwambia kwa sababu amekuja yule ndo mwenye namba yake, na mimi nilivyochagua namba kabla yake, nilichagua namba nikamwambia nipeni namba ya Aishi kwa sababu ni role model wangu. Kwa hiyo kuvaa jezi namba 28 ni kwa sababu yake. Kwa hiyo amekuja yeye, kwa hiyo inabidi nimkabidhi namba yake, mimi nitaendelea na namba yangu niliyokuwa naitumia mwanzo. Kila namba ina maana yake. Kuna bahati, wengine kuna tarehe za kuzaliwa, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna mwingine anaweza akaanza na namba fulani akawa na bahati mbaya na hiyo namba akaamua kuiacha, na mwingine akawa na bahati nzuri na hiyo namba, kwa hiyo akaitumia. Mimi nilitumia 28 kwa sababu ya role model wangu, kwa sababu Aishi ni goalkeeper ambaye nilikuwa ninamwangalia tangu uko mdogo, tangu anacheza Azam mpaka alivyoondoka mpaka sasa, kuna vitu vingi sana najifunza kupitia yeye. Kwa hiyo nilitumia namba 28 kwa sababu ya role model wangu. Lakini namba 32 pia nilitumia kipindi napandishwa timu, natoka timu B napandishwa timu kubwa. Kwangu mimi naiweka kama ni namba ya bahati kwangu. Sio tarehe ya kuzaliwa, sio, ila ni namba ya bahati ambayo nilifanya vizuri kipindi natumia ile namba. Kwa hiyo nikaamua niendelee nayo msimu huu.
Kupitia michuano ya CHAN ambayo inaonyeshwa kupitia Azam TV, yapi ambayo utakuwa unayatazama kwa baadhi ya magolikipa kwenye hizi national teams?
Cha kwanza ni kujifunza, kwa sababu mpaka golikipa anacheza katika timu ya taifa, jua ni golikipa ambaye ni mzuri katika nchi yao, na pia ni golikipa ambaye anategemewa katika nchi. Kwa hiyo katika mashindano haya ya CHAN mimi natumia kujifunza kupitia magolikipa wote katika nchi zote ambazo, mechi zote ambazo nitaangalia, kuanzia kwetu sisi, kumwangalia Yakubu ni kipa mzuri, amefanya vitu vikubwa katika msimu huu. Tuna vingi sana vya kujifunza kupitia yeye na ana nafasi kubwa sana ya kuonyesha kitu ambacho alichokuwa nacho katika nchi. Kwa hiyo mimi pia natumia kujifunza katika CHAN hii.